Safi, niambie bwana.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bana, ni pengine ni mechi ya fainali ama ni mechi ambayo mnakwenda kucheza mkiwa na target ya alama tatu zaidi. Kuna nini cha kuwaambia wana Young Africans ambao wanabaki hapa nyumbani Tanzania na maandalizi yenu yakoje kwa ujumla?
Mimi nafikiri kila mwana Yanga, kila shabiki wa klabu ya Yanga anafahamu ugumu na umuhimu wa mchezo huu wa Al Hilal Omdurman. Hautakuwa mchezo mwepesi, lakini hatutauchukulia pia kiwepesi. Tunafahamu tunacheza na timu ngumu, timu kinara kwenye kundi letu, lakini ilivyopinduka tu kutoka mzunguko wa kwanza mechi tatu kukamilika kuja mechi tatu za mzunguko wa pili, sisi kama Young Africans tumetaka kupinduka na watu. Ndio maana tumeanza na TP Mazembe, tunakwenda kupinduka na Al Hilal Omdurman, tutapinduka pia na MC Alger atakapokuja Benjamin Mkapa. Sasa tulianza vizuri kwa hesabu zetu kupata pointi 1 na Mazembe, tukapata pointi 3 zikawa 4. Tunakwenda sasa Mauritania kucheza na Al Hilal Omdurman. Mwenyezi Mungu akitujalia kheri, tukipambana, tukishinda, tutakuwa tumeweka karibu zaidi matumaini yetu kwenda robo finali. Kwa hiyo si mechi kwamba ni finali ndio ya qualify, bali ni mechi ambayo yatusogeza sasa kwenye finali yenyewe. Kama ingekuwa ni knockout, hii ni mechi ya nusu finali, alafu finali inakuja kupigwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaichukulia kwa ukubwa wake, kwa umuhimu wake, na tunaamini kwa dua, maombi na sala za mashabiki wetu, wanachama wetu, tutakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu.
Kufuzu moja kwa moja kwa Al Hilal Omdurman, kwani mnapunguza pressure kuelekea mchezo huu?
Kitu kimoja ambacho watu wengi hawajakichambua, nafikiri labda hawajajua, Al Hilal Omdurman ameshapata tiketi ya robo finali, lakini kitu ambacho hakijui mpaka sasa hivi, amekwenda kwa robo finali akiwa mtu wa kwanza au wa pili, kwa sababu chances za yeye kuwa wa pili pia zipo kimahesabu. Unapokuwa kwenye nafasi ya kwanza kuna faida mbili unazipata. Faida ya kwanza, utakutana na mtu anayemaliza na kwenye nafasi ya pili kwenye kundi lingine. Maana yake kwenye zile poti ambazo zinapangwa hautakutana na yule giant kigogo kutoka kwenye kundi mojawapo. Lakini faida ya pili, utaanzia away alafu utamalizia nyumbani. Hiyo ni faida kubwa sana kwenye CAF Champions League, kucheza mechi za knockout, ya kwanza ukacheza away, ya pili ukacheza nyumbani. Kwa hiyo naamini kwenye michezo miwili ambayo Al Hilal wabakiwa nayo, Yanga nyumbani kwao, Mazembe away, hawatabeti kwamba eti wasubiri mechi ya walegeze mechi ya Yanga eti wakapate point Kongo, haitakuwa hivyo. Kwa hiyo tunajua mechi hii pia na wao watakuwa wanaitolea macho, kama watakosa sana basi angalau wapate alama moja. Sasa hiyo alama moja itakuwa imetuharibia kabisa hesabu zetu. Kwa wao wakiwa wanawaza either watufunge au wapate alama moja, sisi akilini mwetu ni pointi 3 tu. Hatuna option nyingine kwenye mchezo huo.
Ali, mchezo wa kwanza hapa nyumbani mlipoteza dhidi ya Hilal. Mnakwenda tena Mauritania kwenye mchezo wa pili marudiano. Ni kwa kiasi gani mmezungumza na wachezaji kama management kuhakikisha wanakuwa na utulivu na nyinyi mnafanikiwa kwenye mapambano yenu ya kutafuta alama tatu?
Wachezaji wanatambua kabisa mlima ambao tunatakiwa tuupande. Na hata wakipata bahati ya kuzungumza nao mmoja mmoja, wanajua ni jukumu gani ambalo wako nalo na wanajua ni kiasi gani mashabiki na wanachama wa klabu yetu wanawategemea. Mimi naweza kuzungumza maneno mengi, lakini mwisho wa siku tahitaji miguu ya Prince Dube, tahitaji miguu ya Aziz Ki, tahitaji miguu ya Baka na Job ifanye kazi tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu bila kuzungumzishwa na kwa kuzungumzishwa, wanafahamu umuhimu wa kushinda mechi Mauritania. Wanafahamu umuhimu wa kwenda kupindua haya matokeo, kupata hizi point 3 mbele ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo hatuna mashaka yote na tunaamini itakuwa mechi nzuri.
Yeah.
Kukutana bana.
Ali, pengine labda kuna mchezaji ambaye amebaki labda kutokana na majeraha atakosekana.
Na tumemwona pia Chama ameingia.
Chama, yes, Chama ameongezea kwenye safari. Mchezaji ambaye amebaki ni Yao Kouassi Attohoula, amebaki Max Nzengeli na Azizi Andambwile.
Majeruhi.
Hao ndio majeruhi wamebaki, lakini wengine wote wako fit alhamdulillah, tunaenda kupambana.
Na Chama ameandika amerudi, yani moto uko pale pale. Amepost.
Amerudi yuko vizuri, yuko vizuri. Alikuwa ameumia mkono, tuseme mguu, mkono uliumia, lakini sasa hivi yuko vizuri, anakwenda kupambana alhamdulillah.
Wote mnaondoka muda mmoja.
Umeona swaiba wako hapa.
Ndugu yangu.
Ah. Bwana vipi bwana?
Salamu alaykum bwana.
Unaojua?
Vipi bwana? Uko vizuri?
Safari yako ya mwisho hii kaka.
Hata wewe mwisho kaka, kwa sababu ukitoka Angola unarudi mesha nyumbani.
Ya mwisho group stage.
Sasa hizo ni ramli unapiga. Hizo ni ramli kaka.
Ah. Eh.
Uzuri ni kwamba tutamaliza mechi mbili nyumbani wote hapa.
Eh.
Tutamaliza sisi hapa Jumamosi, Jumapili utacheza wewe na Mwarabu.
Eh.
Kwa hiyo Jumatatu asubuhi ndio tutajua sasa ambaye anaendelea ambaye anabaki.
Mimi sasa mimi sifiki mpaka Jumatatu asubuhi. Mimi mustakabali wangu natembea nao. Na ujua kabisa.
Hata mimi naujua mustakabali wangu kaka.
Unaujua eh? Ah, vizuri. Nashukuru sana unajua.
Ali ulisema kwamba atafikisha alama 12 na haendi popote.
Afikiri hajui. Afikiri hajui.
Hiyo sio ramli.
Afikiri hajui huyu.
Hiyo sio ramli.
Hawa hawatulii kwenye kigoda yani. Wana shughuli yao kwenye Confederation huko. Na wanajua kabisa kwamba inaweza kuwa kama safari ya mwenda wazimu. Katembea umbali mrefu alafu ukarudi bila kitu. Kwa hiyo sisi tunachofanya, sisi tuna focus na mambo yetu. Ndio maana sisi na hawa tutazungumza nao Jumatatu. Sio mbali sana. Itakuwa ni tarehe 19, 20, 20 hiyo.
20.
Hiyo tarehe 20 hiyo sasa hiyo ndio waandishi mtatukuta. Tutazungumza nani ambaye kaenda, nani ambaye kabaki.
Mwaliko ya Masimango.
Nyinyi mna focus na mambo yenu kwa sababu ni magumu.
Hapana.
Sisi mambo yetu ni marahisi. Ndio maana ninapata muda wa kuangalia na nyinyi.
Kaka, si mnaenda Angola? Si mnaenda Angola? Wale si Bravo? Basi inshallah kaka. Uzuri namba yako ninayo. Na tunacheza siku Jumapili siku moja. Yaani wewe utaanza alafu mimi baadaye.
Mimi sio nitaanza.
Kwa hiyo wewe
Mimi nitaanza kuingia robo finali.
ndio nasemaje, si Jumapili kaka? Utaanza, mimi nitakuwa nipo zangu Mauritania hiyo. Nitakuwa na check hiyo kwenye Azam Max.
Vizuri sana.
Nitakuona pale, nitakupigia kaka, umewaona wa Angola?
Nikiwa naingia robo finali.
Mbona unasitisha, unawahi mbele? Nitakupigia ndugu yangu, umewaona wa Angola? Maana naamini, mimi naamini. Leo mnarudi nyie
Tarehe 13.
13 inshallah. Tarehe 13 akirudi huyu, na uhakikishia waandishi wa habari, kauli yake itakuwa hii. Wana Simba tuna jukumu la kwenda kuimaliza mechi hapo kwa Mkapa Waarabu. Hiyo ndio kauli yake. Hiyo akirudi hapa asipoizungumza mje mnikumbushe.
Kweli?
Sasa hivi anaondoka anatabasamu, lakini akirudi hapa kauli yake itakuwa ni hiyo. Hii mechi ni muhimu ya kumaliza kwa Mkapa tufuzu. Shekhe, wewe nenda Angola, mimi nakwenda Mauritania, tukapambanie nchi, tutawasiliana. Wala hakuna wasiwasi
Inshallah.
Ali, bado kauli yako msimamo wako ni ule ule kwamba alama za Champions League ni kubwa kuliko
inshallah. Bana, mimi nikwambie kitu,
Ngoja nikacheki.
Tuacheki ni wote, una haraka nini?
Nawahi kupumzika.
Sisi
Nyinyi pateni muda wa kumhoji huyu kwa sababu hii ndio safari yake ya mwisho kimataifa.
nyie.
Kwa hiyo mna muda wa kumwagaaga.
Subutu.
Mimi na nyinyi tutaendelea kuhojiana robo finali, nusu finali.
Subutu.
We still have time.
Shida ni kwamba hawa waandishi hawaambii nyie ukweli. Yaani nyie mnapiga hesabu zenu alafu mnaona kama mmeshamaliza.
Ambao ni upi?
Sasa hawa wanaona kama uoga hivi kuwaeleza kwamba zinaweza kufika 12 na mkabaki. Hawana ujasiri hata mmoja, hamna aliongea kwa mpaka mimi nimeongea kwamba nyie hamuwaambii ukweli hawa kwamba zinaweza kufika 12 na wakabaki.
Nyinyi mmesema hamfocus na mambo yetu.
Hawa sasa hawasemi, hawa hawawaambii, ila sisi sasa wanasema zitafika 7 hapo, zitafika ngapi?
Mmejuaje kama tutafika 12?
Hawawaambii ukweli kwamba zitafika 12 na mtabaki.
Huo ukweli hawaujui kwa sababu sisi hatujawahi kufikisha alama 9.
Kwanza juzi umedanganya.
Alafu tusiende robo finali.
Juzi umedanganya.
Na nifuatilia sana.
Juzi umedanganya. Juzi amedanganya.
Okay.
Aliposti kwamba eti Simba hatujawahi kucheza ligi ya mabingwa mechi 4 tukawa na pointi 4.
Kama mkuu wa story.
Kipindi hicho sio alikuwa yuko wapi, Morogoro, sio Mtwara huko anatafuta korosho huko. 2000 na ngapi ilikuwa shekhe ile?
Na wapi?
Na wapi? 2003 na 4 nafikiri.
Umeenda mbali sana. Nisema kuanzia 2020.
Badilisha, umeedit.
Akiwa kama msemaji wa Simba.
Na nisikia
Ameedit huyo, alisema eti hatujawahi kutokea. Tukamwambia shehe, wewe mpira umeanza kufuatilia lini? Watu tukampa kumbukumbu.
2020.
Kumpa kumbukumbu nafikiri ndo kaenda kuedit, kasogeza miaka.
2020, 2020.
Kaza 2020. Bwana ndugu yangu, takia kila la kheri.
Bana, endelea kuhojiwa hapo.
Tutakutana. Shamaliza mimi.
Au ushamaliza eh?
Wewe endelea.
Basi nipishe hapa.
Njoo juu hapa. Sawa?